Ndipo nitasema Wakenya wote wale ambao walishiriki katika ile public participation tulifanya juzi, wakiwemo Wakenya ambao walishiriki katika public participation hapa Banisa, public participation ambayo ilikuwa inauliza kama atatolewa katika madaraka naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wakenya wote ambao walipiga kura ya kusema Rigathi Gachagua aondolewe kama makamu wa rais ni mashujaa leo. Watu ya Banisa, kura zenu zilikuja na ilikuwa 99 kwa 100. Watu ya Mandera North, kura yenu ilikuja bunge na ilikuwa 99 kwa 100. Watu ya Mandera East, kura yenu ilikuwa 99 kwa 100. Watu ya Lafey, kura yenu ilikuwa 99 kwa 100. Watu ya Mandera West, kura yenu ilikuwa 99 kwa 100. Na watu ya Mandera South, kura yao ilikuwa 100 kwa 100. Sisi tunasema asante sana Rais kwa kuweza kumteua makamu wa rais mpya kwa haraka, na tunampongeza ndugu yetu Kindiki Kithure kwa kuweza kuchaguliwa makamu wa rais mpya wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nasema hii kwa sababu sisi kama watu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki, watu ya North Eastern, tulikuwa tumeonyeshwa machungu sana na aliyekuwa makamu wa rais wa hapo tangu hapo juzi. Tulikuwa tumeambiwa Kenya ni kampuni na kila mtu anashiriki katika hiyo kampuni kulingana na hisa yake. Tunaambiwa Kenya, kama hujaweka share yako pale, wewe hauwezi pata maendeleo katika Kenya. Na mambo kama hiyo ikiwa inatoka kutoka kwa mtu ambaye ni makamu wa rais wa nchi hii, ilituonesha sisi wajumbe kwamba yule jamaa hafai, na ndio tukaweza kumtimua katika bunge na wenzetu katika Senate wakaweza kumtimua. Na ujumbe wangu ni kwamba kura tuliopiga ya kumng'atua Rigathi Gachagua, hapana kura ya kumng'atua Mkikuyu. Sisi hatuna shida na Wakikuyu, lakini tuko na shida ya Rigathi Gachagua kama makamu wa rais ambaye alikuwa amedunisha haiba ya ofisi ile kwa kuweza kuwatenga Wakenya katika tabaka mbalimbali, jambo ambalo makamu wa rais hakuwa anafaa. Kwa hivyo Wakenya wote wale mlipiga kura kung'oa Gachagua, you are my hero today. Ya pili, mimi tunaelekea kufanya mtihani ya kimataifa, mtihani wa